Leo nirudie. Mkutano ni unaohusu viongozi wa matawi ya Yanga mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Sababu Dar es Salaam imegawanyika kwenye zone tatu: Temeke, Ilala na Kinondoni, nayo ni mikoa. Unaona, kwa hiyo tumekutana hapa klabu ya Yanga makao makuu kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wetu wa matawi waweze kupeleka ujumbe kwa wanachama wetu, kwa sababu ukiangalia mwenendo wa ulipaji wa ada za wanachama umekuwa uko chini sana. Mkoa wa Dar es Salaam pekee tu una matawi, una wanachama zaidi ya wanachama 16,000. Unaona, lakini mpaka sasa hivi wanachama ambao wako hai kabisa, ambao yani hata tukiitisha mkutano mkuu wa dharura wana uwezo wa kuingia ni wanachama 10,000 4,000. Yes, 4,000. Lakini kwa kuwa katiba yetu nadhani imebadilishwa, hawezi kuingia wanachama wote kama zamani ilivyokuwa. Kwa sasa hivi tunaingia kwa uwakilishi wa watu watano watano kutoka kila tawi. Sasa kwenye yale matawi ambayo yapo mkoa wa Dar es Salaam, unaweza kukuta kwenye matawi ambayo yanakidhi vigezo vya kuweza kuingiza wanachama wake kuingia kwenye mkutano mkuu, inawezekana matawi ya zaidi hata 10 ambayo tayari yako hai. Kwa tumeitana leo hapa kuja kupeana mpango mkakati wa kuweza kuwakumbusha wanachama wetu waweze kulipa ada zao, kuhuisha Kiswahili kingine wanasema, kwa sababu uti wa mgongo wa klabu ya Yanga unategemea wanachama wake wenyewe. Hakuna jambo lingine zaidi ya wao wenyewe, kwa sababu ndio wenye klabu yao, wanatakiwa waipende klabu yao na waendelee kulipa ada zao. Wanachama wanachofanya wao, kwa mfano kama tuliingia kwenye mfumo mpya kwenye uchaguzi wetu, kwa wao walivyolipa ada zao kipindi kile, sasa wamesimama tena, nahisi kama wanasubiria tena muda wa uchaguzi utakapofika, lakini bahati mbaya sana mfumo umebadilika. Wanaoingia ndani kupiga kura ni wanachama watano tu wawakilishwa kutoka kwenye kila tawi. Kwa hata zile chupli chupli za kusema kwamba watu wanaweza kafanya mpango wa kulipa ada, mgombea si alipe ada, haipo. Umeona? Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya walipe ada zao. Walikuwa wanalalamika juzi dirisha la usajili imebaki dakika chache lifungwe, mbona hatuoni jambo lolote? Mchezaji haletwi bure, mchezaji analetwa kwa gharama na gharama zenyewe ni kubwa. Kwa hiyo ni lazima wao wenyewe waendelee kulipa ada zao ili kuweza kuinua klabu yetu kiuchumi. Asante sana.
Kwanza nimepokea kama nafasi ya kipekee. Ukizingatia Young Africans ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, ni klabu ambayo imekuwa ikikua siku hadi siku, ni klabu ambayo imekuwa ikipata mafanikio bora hivi karibuni. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuhudumu kwenye nafasi nyeti ya klabu kubwa ya aina hii Afrika ni nafasi ya kipekee sana. Kwa hiyo hilo nalishukuru, na kipekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa rais wa klabu hii Mhandisi Hersi Said, makamu wake wa urais pamoja na kamati nzima ya utendaji kwa kuniamini na kuendelea kutuamini vijana, kutupa idara nyeti kama hizi. Unavyosema Young Africans ni klabu ya wananchi, ni klabu ya wanachama. Kwa hiyo kukupa eneo la wanachama na kukupa eneo la masoko ambalo klabu hii ili iko kwenye ukuaji, kwa hiyo inahitaji wawekezaji, inahitaji kujipanua kibiashara. Mpira tayari ni biashara. Kwa kupewa idara mbili nyeti ndani ya klabu kubwa kama namna hii nchini na nje ya nchi ni heshima kubwa sana kwa upande wangu. Ni heshima kubwa ambayo nina deni kubwa la kuilipa. Na deni kubwa ya kufanya kazi ambacho nawaahidi wanachama wa Young Africans na mashabiki wake. Wategemee mambo makubwa, wategemee mambo mazuri. Na hii leo tumeweza kuanza na Dar es Salaam. Wanachama wetu ambao ndio wamiliki wa klabu hii. Tumekuwa na mkutano ulio bora na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa na mwitikio mkubwa na mzuri kwa matawi yote, viongozi wote wa matawi ya Dar es Salaam pamoja na Pwani. Tumekuwa na ajenda, tumejadiliana, nia na madhumuni ni kuhakikisha klabu yetu ikiendelea kukua, tukihakikisha klabu yetu inaendelea kuwa imara zaidi na furaha yetu inakuwa sehemu ya maisha yetu kwenye upande wa michezo.
Jina langu naitwa Shabani Omari Mgonja, ni mwenyekiti wa matawi ama mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuna kikao cha viongozi wa matawi ambacho kinaendelea ndani, na moja ya agenda zetu kwanza ni kumtambulisha mratibu mpya mkurugenzi mpya wa matawi na wanachama ambaye tayari kamati ya utendaji ishamtambulisha kwetu, ni ndugu yetu Ibrahim Marwa. Lakini vipaumbele alivyokuja navyo ni kwanza ni kuhakikisha kwamba matawi yanaendelea kuwa hai, lakini matawi hayawezi kuwa hai kama wanachama hawalipi ada.
Kwa moja ya maagizo ambayo tumepewa leo ama tumepeana leo ni kwamba wanachama wote wa matawi wakalipia ada zao kwa njia ambayo wataona inafaa. Unaweza kulipia NMB, CRDB ama Killnet. Wote wako vizuri na changamoto ambazo zilikuwepo mkurugenzi amejaribu kuzitatua. Kwa hiyo sasa hivi kila eneo liko sawa sawa. Lakini moja ya mambo ambayo tumekubaliana pia ni kwamba tumetoa miezi mitatu, miezi miwili kwa maana Januari, Februari na Machi, kwamba mpaka ikifika tarehe 30 mwezi Machi matawi yote ambayo yatakuwa hayajakidhi vigezo basi wanachama watapewa nafasi ya kuondoka kwenye matawi yale kwenda kujiunga na matawi mengine ili kuendelea kuwa na matawi. Ni bora tuwe na matawi machache ambayo yamekidhi vigezo kuliko kuwa na mrundiko wa matawi mengi ambayo kuna matawi yenye wanachama 10 mpaka sasa hivi. Miaka miwili ya kulipia ada, lakini bado matawi yana wanachama 10. Kwa hiyo hayo tumesema kwamba hivi vijiwe sasa tutavivunja baada ya tarehe 31 mwezi Machi, tutavivunja ili tuwaruhusu wanachama tuunde matawi mengine ambayo yatakuwa na tija ndani ya klabu. Lakini pia tumekubaliana kwamba viongozi wa matawi ambao hawajalipia ada zao kuanzia kikao hiki ndio cha mwisho. Kama kiongozi wa tawi hajalipia ada yake, hatamruhusu tena kuingia kwenye kikao kingine kijacho kabla hajalipa ada. Kwa hiyo tutakuwa na orodha kamili ya viongozi wa matawi ambao wamelipa ada na wale ambao hawajalipa ada, tumwambia kuanzia leo wakalipe ada zao. Killnet wapo, CRDB wapo, NMB wapo, kila mtu akalipe ada yake. Viongozi wamejitahidi sana kusajili timu nzuri. Viongozi wamejitahidi sana kuwalea wachezaji hawa, lakini hawaji bure hawa. Wanakuja kwa sababu yetu sisi, pesa yetu. Kwa viongozi wametutaka tulipe 24,000 tu kwa mwaka, lakini bado kiongozi wa tawi ambaye anaongoza tawi lake yeye mwenyewe hajalipa ada. Kwa hiyo tumesema kwamba hatutali kuvumilia kuanzia leo, kwamba ni kikao cha leo kama kiongozi atakuwa hajalipa ada, hatamruhusu kuingia kwenye vikao vya matawi kuanzia sasa hivi.
Shukrani.
Nashukuru sana.